Power. Umejua watu wa one term mnachanganya. Lazima ulie kwa mic ukiomba wengine wapigiwe kura. Eh? Wacha watu wachaguane kulingana vile wanataka. Tusianze kutoa machozi kwa mic, tusianze kutoa machozi kwa kamera, ati tukilia watu wa Baringo, watu wa Mbeere wachague watu tunataka, mnataka. Wacha wale wako ni watu wazima, wacha wachague mtu kulingana vile wanataka. Mtu kama Gachagua, umejua hata ni vigumu nikisikia ati Gachagua alisoma political science. Ni vigumu sana. Juu ni mtu kwanza hawezi weka watu pamoja. Yeye ile kitu anaweza fanya ni kugonganisha wale, kugonga wale, ye abaki peke yake. Sio hiyo, sio uongozi. Uongozi unataka yule mtu hata ukiona mwingine ameenda nje yako mbaya, unamuita unamwambia ati inakuanga hivi. Huyo ndio kiongozi tunataka. Sio mtu tunaona mwingine akiongea anamuita na kwa Wanjiku, mwingine akiongea anamuita jina lingine. Huyo sio kiongozi anaweza ongoza Kenya. Angalia watu kama hata Mudavadi. Mudavadi hajaitusi mtu Kenya. Eh? Ni mtu anajua kiongozi ako na heshima zake. Kiongozi huyo kuna watu walimchagua, ana represent watu. Huyo ndio kiongozi anafaa. Muda Gachagua ukikuja uambie watu ati kama sio chama ya DCP na kama sio mimi Mount Kenya hakuna mwingine, ati wote ni wheelbarrow. Na hii yako wewe ulitoa wapi? Kuna vyama vilikuwa Mount Kenya mbeleni, zilikuwa hata kabla hujaingia siasa na ziko. Utasema aje ni hizo wheelbarrow na hii yako ndio mpya, hii yako mpya ndio wheelbarrow. Wacha kuambia Wakenya uongo, wewe ndio unafanya kazi ya kugawanisha Wakenya. Tunajua vizuri wewe Gachagua. Kwanza wewe unakuja kwa kushikana na Ruto very soon. Na wewe hata kuingizwa box rahisi. Ile pesa yako ulikuwa unataka ukipewa, wewe utaachana na hiyo United Opposition, wewe unga Ruto mkono. Asanteni.
Mimi ni mbunge mteule, nominated MP.
Kwa majina mimi ni General Maina. Ni General Maina. Mimi niko hapa na mshukuru sana wajumbe vile mmeongea, nimesikia mmeongea vizuri. Vile tu nimesikia ni Cherargei, naitwa Cherargei na Cherargei.
Cherargei.
Yeye, si unajua mjinga, unajua akiongea, after kuongea ndio unajua huyo mtu ni mjinga. Asipoongea ndio utajua, huwezi kujua ni mjinga.
Ni senator.
Hata uko juu sana senator, uko juu sana kuongea maneno kama hiyo. Maneno, hawa watoto unataka wafinywe, wakule ama si unajua ukisema wamaliziwe ni damu pengine ni kidogo sana unapata. Unajua tunasikia ati kwa shetani kunahitajika damu mingi.
Hatujui.
Hatujui kama hiyo we ni gateway ya kwa shetani, pengine ni watoto wafinywe watolee damu ama ni nini ulikuwa ukitaka kusema.
Hujaisikia.
Wewe ni mjinga kiasi, hata saa zingine unatuharibia
Sifa.
sifa. Seneta wetu wanaonekana kama ni kaliba ya mtu kama wewe, na unasema unaongea Kiingereza. Kuongea Kiingereza sana sio kusema yeye ni mwerevu ama unajua sana. Umetuaibisha sana kama sisi watu wa Kenya. Tena mimi nikauga niko kwa Mudavadi. Mudavadi nasema watu wasiende huko. Kwa nini? Wakati Kenya ilichafuka, tuliona Kofi Annan, Kana, watu wengi walikuja kutusaidia. Sasa TZ wako kwa mashida, na nyinyi wewe usikuwa yes man mwingine. Ati wewe sasa ni yes man namba 2. Yes man moja, hebu akae tu huyo tu tunajua. Sasa umeonekana wewe kazi yako ni kukula tu. Kukula tu, hutaki yani you don't care. And nchi kama hii ya TZ mambo ikiharibika. Tena ninaweza defend Gachagua hapa jana, nisikia watu wakimuingilia ati aliongea Kikuyu. Mimi nilichunguza hiyo mambo nikaona alikuwa akiongea mambo ya nyumbani. Sio mambo yote ate kuna ya nyumbani. Hata hapa kuna wajibu wanaongeaga lugha zao saa zingine akitaka kuongea hiyo.
Kila siku ni ya nyumbani.
Gachagua ni kiongozi na ni kingpin pia na ni mkubwa wetu kikundi. Kwa hivyo ako na ya bedroom. Wakati alikuwa akiongea, aliongea mambo ya bedroom. Sasa Gachagua vile nikuadvise uwe ukichanganya kamanya ujue uko na maadui wengi. Ukiongea Kikuyu kuna nimeshasikia watu wengi wakiongea hata lugha zao. Ruto nimeshasikia akiongea.
Raila nimeshasikia akiongea, lakini wewe ni shujaa, na ndio naona watu wanakufuatilia sana, wanataka kujua hata neno moja tu ukiongea Kikuyu umesema nini, kwa maana umekuwa dume. Na nikusifu sana wewe vile umesimama, uendelee kusimama hivyo hivyo tu. Niongele mambo ya Ruto. Ruto, wacha kutetemeka, wacha kujiuza. Kibaya cha jiuza, unajaribu kutetemeka.
Kizuri sajiuza.
Kizuri cha jiuza, we unajiuza tu we mwenye, hata huna watu wa kukuuza. We ndiwe hata mtu wa mikono unajaribu huna, ni wewe tu nasikia tu ukiongea, kwa maana ati utashinda.
Si niko hapa?
Nani amekwambia utashinda? Si ni wewe unajiuza, kwa maana unajua utashinda. Mount Kenya sijui unaweza kuwa 0 point na noti mingi sana katikati 1 kama 1000 0.001 ndio utapata kura, na kido utapata kura wapi?
Unaweza kimbia kwa kiwanja peke yako sema umeshinda.
Unaanza tu kutetemeka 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 tu utashinda.
Suluhu alipata wapi?
Eh?
Suluhu alipata wapi?
Suluhu ni mkora na ni wizi, na mpaka makanisa imesema ni mwizi, na hakuna uchaguzi uliofanyika TZ.
Endelea na point yako, acha na leave Order, members, order. Interruption.
Hata observers na ni wa Afrika na Afrika ujue wanakuaga wabaya hata wa Afrika wenzake wamesema hakuna uchaguzi ulifanyika huko na ni wa Afrika. Kwa hivyo ningesema tuendelee tu hivyo wajumbe, tuendelee kuongea tu, na one term ni one term. Naona one term ni 90%. Haiwezi ikakosekana mtu mmoja wa kusifu two term na ako na uhuru wa kusema hivyo.
Asanteni. Mimi ni Karl Marx, yule filosofa ambaye alikuwa anachambua serikali kulingana na utendakazi wake. Siku ya leo mimi nataka kutoka Githurai niende mahali panaitwa Embu. Naenda mahali panaitwa Mbeere North sababu nataka kumulika uchaguzi wa Mbeere North, ni Mbeere South, Mbeere North ambaye itafanyika tarehe 27
Mbeere North, Mbeere North.
Mwezi huu.
mwezi huu wa 11. Kutoka hapo nitapiga kambi Malava, na alafu kutoka hapo nipige kambi kule Vihiga, kutoka hapo nipige kambi kule Baringo.
Thank you.
Kisha umalizia wapi?
Ugunja.
Baringo.
Kutoka hapo nitaenda mpaka Tharaka Nithi. Kutoka Tharaka Nithi nitarudi hapa hapa mahali niko,
Bunge la Mwananchi Githurai.
Bunge la Mwananchi.
nimulike Kiu Ward, nimulike Mwiki Ward na nimulike
Thank you very much.
Keyword.
Wadani.
Wendani, Eugene Wamalwa na kuna huyu wa ADA. Hapo siongei sana kuhusu Malava kwa sababu najua Malava hii chama ya NDP ya Wamalwa hiyo ndio inakura, na hiyo ni wazi.
DAP.
Ni DP not NDP.
DDP, DAP,
DAP.
DAP,
Inaitwa DAP.
DAP.
Democratic Alliance Party.
Thank you for your correction.
Thank you.
DAP ndio inakula Malava. Tukienda Vihiga hata wembe ni ule ule, DAP ndio inakula. Tukienda Baringo, mimi nataka kuchallenge watu wa Baringo sababu huko tunachagua senator. Wewe Moi ulifanya vibaya sana kwenda kuinamia William Ruto. Kama unakumbuka vizuri, William Ruto alikuwa adui mkubwa wa baba yako hata wakati alikuwa hai. William Ruto alimake sure familia yote ya Moi hakuna mali inapatikana kisiasa. Akatoa Jonathan, akatoa Mark, akatoa na akatoa Gideon.
Na just
Sasa mimi nataka kuuliza hivi watu wa Baringo. Watu wa Baringo nataka kumwauliza swali. Huyu mtu kweli ni rafiki yenu? Huyu mtu kweli si munafiki?
Thank you, thank you.
Na hiyo urafiki wako nayo na Gideon si ni urafiki wa uongo?
Kuja. Kuja.
Nataka kusema hivi, watu wa Baringo, kuleni ile kitu mnakula kama mtaletewa kuleni. Lakini Gideon alimbitire nyinyi. Afadhali hata mchague mtu wa independent candidate Lakini msichague mtu wa UDA kwa sababu mnapotezwa njia.
minutes.
Hiyo kiti anaambiliwa ate kiti ya minister hajapewa, hiyo kiti inaweza hata kosa. Kwa hivyo nasema hivi, angalieni mtu tofauti, lakini si huyo mtu mnaletewa wa UDA. Asanteni sana.
Thank you.